Ikiwa leo ni Mei 15, 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, mabadiliko na utenguzi wa nafasi mbalimbali za wakuu wa mikoa na wakurugenzi. Ni kazi yetu sisi kukuletea kila lile linalojiri, na hapa tumekuletea taarifa hiyo kamili ya mabadiliko ya wakuu wa mikoa kutoka mawasiliano Rais Ikulu. Kabla sijakupa taarifa hiyo kamili, tafadhali nikukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila pale tunapoziweka. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Taarifa hiyo ya uteuzi mpya wa wakuu wa mikoa, utenguzi na mabadiliko inasomeka hivi, na nukuu: taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa taasisi kama ifuatavyo. 1. Amemteua Bwana Anthony John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. 2. Amemteua Bi Zainab Rajab Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Telack alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Bwana Godfrey Zambi ambaye amestaafu. 3. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Luhumbi alikuwa mkuu wa Geita. 4. Amemteua Bwana Juma Zuberi Homera kuwa mkuu wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. 5. Amemteua Bwana Martin Ruben Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Bwana Loata Erasto Ole Sanare ambaye amemaliza muda wake. 6. Amemteua Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Gaguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Bwana Gelasius Gospa Byakanwa ambaye atapangiwa majukumu mengine. 7. Amemteua Bwana Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. 8. Amemteua Bwana Abubakari Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Mhandisi Evarist Wele Ndikilo ambaye amestaafu. 9. Amemteua Bwana Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joachim Leonard Wangabo ambaye amestaafu. 10. Amemteua Dr. Binilith Satano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mahenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amestaafu. 11. Amemteua Dr. Philemon Rugumiliza Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. 12. Amemteua Bwana John Vianney Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mongella alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. 13. Amemteua Bwana Ali Salim Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. 14. Amemteua Bwana Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. 15. Amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Bwana Kafulila anachukua nafasi ya Bwana Eid Hassan Kimanta ambaye amestaafu. 16. Amemteua Bwana Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Makalla anachukua nafasi ya Bwana Abubakari Musa Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. 17. Amemteua Bi Rosemary Staki Senyamule kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Bi Senyamule anachukua nafasi ya Bwana Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. 18. Amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga. 18. Amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Bi Sendiga anachukua nafasi ya Bwana Ali Salim Hapi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. 19. Amemteua Brigadier General Charles Mbunge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Mbunge anachukua nafasi ya Meja Jenerali Marco Elisha Kaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. 20. Amemteua Bi Mwanamvua Mrindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Bi Mrindoko anachukua nafasi ya Bwana Juma Zuber Homera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. 21. Amemteua Bwana Stefan Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kagaigai alikuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
na anachukua nafasi ya Bi Anna Elisha Mghwira ambaye amestaafu. 22. Amemteua Brigedia Jenerali Wilbert Augustine Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Brigedia Jenerali Ibuge anachukua nafasi ya Bi Christine Mndeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. 23. Amemteua Bwana Omar Tebweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Bwana Mgumba anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. 24. Amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Mkirikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. 25. Amemteua Bwana Tobias Emiri Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye anaendelea na wadhifa huo huo katika mkoa huo huo wa Kigoma. 26. Amemteua Bwana Marwa Mwita Rubirya kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Rubirya anaendelea na wadhifa huo huo katika mkoa huo huo wa Njombe. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa watendaji wakuu wa taasisi zifuatazo. 1. Amemteua Mheshimiwa Balozi Joseph Edward Sokoine kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Balozi Sokoine anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Ibuge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. 2. Amemteua Bibi Nenelwa Mwihambi kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Mwihambi anachukua nafasi ya Bwana Stephen Kagaigai ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. 3. Amemteua Dr. Edwin Paul Mhede kuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka UDART. Dr. Mhede anachukua nafasi ya Bwana John Nguya ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 4. Amemteua Bwana Sylvester Anthony Mwakitalu kuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Bwana Mwakitalu anachukua nafasi iliyoachwa na Bwana Biswalo Maganga ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu. 5. Amemteua Bwana Joseph Pande kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka DDPP. Bwana Pande anachukua nafasi ya Bwana Edson Atanas Makalo ambaye atapangiwa majukumu mengine. 6. Amemteua kamishna msaidizi wa polisi ACP Salum Rashid Hamduni kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. ACP Hamduni anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali John Mbungo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amempandisha cheo ACP Hamduni kuwa kamishna wa polisi CP. 7. Amemteua Bi Neema Mpembe Mwakiyeyela kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 15 Mei 2021 na wataapishwa tarehe 18 Mei 2021 kuanzia saa 9 kamili alasiri Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Kirili 17.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.